نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن.
Karibuni sana. Tumekuja kwa dhamira ya kutaka kuona alipozikwa mwenzetu, lakini pia kumwombea dua.
Katika hadhima yetu ya kuja huku, miongoni mwa hadhima ambayo tuliokuwa tumeiweka ni kuja kutembelea hapa ambapo mwenzetu alipolala milele. Tumeona kwamba safari yetu haitapendeza kama hatukuweza kuja. Tumepata nafasi ya kuja Zanzibar, basi tukaomba ridhaa ya kuja kuzuru kwenye kaburi lake, na Mwenyezi Mungu amejalia tumeweza kufika hapa, na hata serikali ya hapa ya Zanzibar mumetupa heshima kubwa ya kuweza kuongozana na wewe kiongozi mkubwa kabisa katika tasnia yetu hii ya Kiswahili. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
ما قرأنا من القرآن العظيم.
Amin.
وما هللناه وما كبرناه حادية منك ناظرة إلى روح سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم.
Amin.
اللهم اغفر له وارحمه واسكنه في الجنة.
Amin.
اللهم اغفر المؤمنين والمؤمنات.
Amin.
والمسلمين والمسلمات.
Amin.
الأحياء منهم والأموات.
Amin.
وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه.
Kwa Manani ahadi imetimia, daima hatumuoni machungu metuachia. Muhammadi sawa sawa tunampa buriani, alikuwa yumakini siasa alibobea sana, alijiamini usawa kupigania, hakuyumba silani kasimama kishujaa. Muhammadi buriani salamu ulikokwenda. Hapa tulipo pembeni tumesimama kishujaa, tunamuomba Manani huruma kukuonea. Hapo pako kaburini ujibu kisawasawa. Rabbi aijaze kheri kaburi pa kuvutia.
Hawarudi abadani wafu japo wangetaka, wamelala kaburini kusikotaa kuwaka, na majivuno ya nini? Mwisho wa mtu kunuka, vumbi limewafunika, si warejeo wapo. Watu wasiojiona huyakumbuka mauti, wakauacha ujana, wakahofu sakarati, wakamcha Maulana. Allahu Rabbi idhati. Tukumbuke umauti, hii dunia si kitu. Hii dunia si kitu, tukumbuke umauti. Ajabu hao wenzetu kivaa suti, tai na suti, wanatuna kitututu, hujiona bora eti. Tukumbuke umauti, hii dunia si kitu. Hii dunia hadaa, ukichunguza laiti, na ulimwengu shujaa, kwa kina ukitafiti. Kesho ikitimu saa, wengi tutapata shoti. Tukumbuke umauti, hii dunia si kitu. Ghorofani lala juu, nyumba bora madhubuti, godoro si bei nafuu, kila chumba na kabati. Ukifa huna makuu, dongo ndio busati. Tukumbuke umauti, hii dunia si kitu.
Kawaida binadamu na Mwenyezi Mungu alikutupa sahau, pengine bado tunasema kwamba kweli Mohamed Seif Khatib kafa kweli, lakini sasa mmekuja kujionea kwa macho yenu kwamba hapa ndipo alipolala marehemu wetu. Lakini inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu amwepesishie safari yake.
Amin.
Lakini pia ampe makazi mema ambayo na sisi sote hapa ndo tumeona tuta lake kwa kweli.
Amin.
Ni machungu yasiyovumilika, lakini tuvumilie kwa sababu kama aya za Qur'ani zilivyosema kwamba sisi ni waja, lakini kwa hakika naye kwake tutarejea. Kwa hiyo tujitayarishe kama lilivyosema shairi kwamba na sisi kwa sababu Mwenyezi Mungu katuwekea pazia, hatujui ni wakati gani, kwa sababu hiyo ni imani ya binadamu. Wapo wengi sana, lakini mkasema hata tuende kwa wenzetu ili tuungane pamoja, tuhakikishe kwamba tumeenda kuona pale ambapo kalala marehemu. Napongeza sana mie na kuhimizeni kwamba tuendeleze Kudumisha muungano wetu, isije ikatokezea hitilafu tukakata muungano wetu. Lakini baada ya kusema hayo, napenda kwamba najua sote tuna huzuni, lakini tuendelee kumwombea dua na tusimsahau, kwa sababu bado kila tukiendelea katika fani zetu hizi za sanaa bado tunamuona yeye kama ndo kioo chetu.
Inshallah.
Hapa ni makazi yake ilikuwa ni makuu, akiwa alikuwa mbunge, siku anazokuwa yuko free anakuja zake hapa, ni pa mapumziko yake muda mrefu tu. Na hii hapa ni shamba yake, hii ni nyumba yake na shamba yake hii imepita huko. Mwenyewe alikuwa anakuja kwamba kimapumziko, siku inakuwa kwamba leo ni mapumziko, basi anaamua mwenyewe kuja zake Umbuji huku, kwa sababu ndo kwao, na unajua mtu hatupi kwao. Anakuja zake kupumzika siku mbili tatu, ikesha anatafuta safari. Na mpaka kufa kwake ndo alikuwa ni hivyo hivyo, alikuwa hakukutupa kwamba tena kwamba kakuacha, hakukuacha. Anakuja mwenyewe siku anapata wasaa, anaweza akawaita jamaa zake, tukakaa tukazungumza, tukabadilishana mawazo, tunakaa tunazungumza. Hiyo ndo hali halisi. Na kwa kusema ukweli tumeondokewa, kwa sababu ni mtu wetu wa karibu wa kutupangia masuala yetu mengi mengi sana. Ilikuwa yeye ndo tuna kichwa ambacho tunamtegemea. Kwa hivyo sasa hivi hayupo, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu atatupa mwingine wa kutuongoza katika masuala yetu ya familia.
Amin.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, pamoja na kutembelea kwenye peji zetu Twitter, Instagram na Facebook. Wizara ya Habari Zanzibar.